Shirika la Nyumba la Taifa linaendelea na kampeni yake ya kujenga makazi nchini Tanzania. Mkoani Dodoma inatekeleza mradi wa nyumba 1,000. Hapa nilipo ni eneo la Chamwino ambako nyumba 100 za ghorofa ujenzi unaendelea kama unavyoona. Nyumba hizi zitakuwa ni mahususi kwa ajili ya kupangisha. Katika eneo la Iyumbu kwenyewe pia mradi unaendelea ambapo nyumba 300 ujenzi wake unaendelea, huku sasa zitakuwa ni mahususi kwa ajili ya kununua. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Kongela ameongozana na wajumbe wa bodi hiyo kufika katika miradi hiyo kupata maelezo na kujua ni nini kinaendelea.
Ambacho tunaweza tukakisema sisi kama bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa kwamba tuna uhakika na product yetu sokoni. Tunawakaribisha wananchi wote waweze kupata huduma hii ya makazi huku Dodoma. Tuna nyumba ambazo ni za kuwa za kupangisha, tuna ambazo zitakuwa za kuuzwa. Kwa hiyo makazi yapo mengi mno. Tunawakaribisha, mkipata muda muweze kutembelea mtakaokuwa mnakuja Dodoma. Lakini vile vile ofisi zetu zipo kila regions Tanzania nzima. Kwa hiyo unaweza ukafika kwenye ofisi yoyote ukapata maelezo ambayo utakuwa unayahitaji, na tunakukaribisha sana kuweza kupata makazi yako kwenye hizi project zetu mbili ambazo zinaelekea kuisha ndani ya muda mfupi.
Frank Mambo, mbunifu majenzi ambaye ndiye msimamizi wa miradi hii, alitoa taarifa kwa bodi ya wakurugenzi kuhusiana na maendeleo ya mradi huo.
Hapa Januari ujenzi huu na tunaendelea. Kwa kifupi, sasa hivi tuko asilimia 52 kwenye utekelezaji wa hapa Iyumbu. Ujenzi unaendelea, ambapo kazi ambazo zinaendelea sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unaona tuko kwenye hatua tofauti tofauti. Lakini pia nikigusia Chamwino pale tunajenga magorofa 8, ambayo magorofa 8 hayo ni ya nyumba za kuishi. Tutapata nyumba 100. Kati ya magorofa 8, 6 yatakuwa ni ya 3 bedroom, ambayo kila nyumba moja itakuwa na square mita 125. Magorofa mawili yatakuwa ni ya 2 bedroom, ambapo kila nyumba moja itakuwa na nyumba ya square mita 75. Lakini pia pale tutajenga duka moja pamoja na facilities nyingine ambazo zitajengwa pale, ikiwa ni sehemu ya kucheza watoto, sehemu ya kucheza mpira na vitu kama hivyo pale. Lakini pia itakuwa ni fenced compound.
Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo, Dodoma.